Nzuri kabisa katika mkoa wetu wa Pwani, na hasa alipogusia lile
Kwa jina naitwa Musa Mansour Said, ni mjumbe wa kamati ya siasa mkoa wa Pwani na ni mdhamini wa hii michezo ya watoto wetu. Leo hii ni siku nzuri sana kwetu kwa kuweza kushirikiana na vijana wetu. Michezo ni kitu kizuri sana, lakini tunahitaji vijana wapate sapoti. Michezo inaunganisha watu, inaweka kwenye umoja, michezo inatia nguvu, michezo ni ajira, lakini tunahitaji vijana wetu wapate tamaduni zetu. Hilo ni jambo la msingi. Sasa hivi kuna matatizo sana ya kimaadili, tunakuwa na vijana wengi ambao wanakuwa pembeni, wanapenda michezo, lakini wanakuwa wanafanya vitu ambavyo havistahiki, sio maadili yetu. Kwanza tusimame kwenye maadili, na pia wanafunzi, wazazi watakuwa karibu zaidi na walimu wao, kwa sababu mtoto alelewi sehemu moja. Maadili kwanza kwa nyumbani, lakini muda mwingi wanakuwepo pamoja na walimu kwa shuleni. Kwa hiyo tunahitaji kizazi ambacho chenye ukakamavu, kizazi ambacho chenye weledi na chenye kufuata mila na desturi zetu, sio kufuata mila na desturi za watu wa nje. Watu wengi wanakopi, lakini pia nawaambia wafanyabiashara mbalimbali tuwekeze kwa vijana wetu, kwa sababu hili ndio taifa la baadaye. Bado mpaka sasa hivi vijana kilio chao ni mipira. Kila unapofika watakwambia tunahitaji mipira, tunahitaji jezi. Kwa hiyo tukianza kuangalia na kuwatafutia zawadi mbalimbali, na pia kwenye familia majumbani watu wengi sana kwenye mambo ya michezo wanaona haina faida, kwa sababu mtoto anakwenda kwenye mpira, anarudi, anakwenda kwenye michezo, haonekani kwamba ka benefit kitu chochote. Kwa hiyo tutafute pia zawadi za kuwavutia, kama Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametuonyesha njia katika michezo, anatoa sapoti mbalimbali. Kwa hiyo nawaambia wafanyabiashara wenzangu na watu mbalimbali tuweze kushirikiana kwenye michezo, kwani tuna viwanja vingi sana. Kwanza tuboreshe viwanja vyetu, na nitajitolea kushirikiana kwa dhati kabisa na viongozi wote wa Pwani, mkuu wa mkoa wetu, mkuu wa wilaya, maafisa michezo, tuangalie baadhi ya viwanja vyetu tuweze kuviboresha na kuzungumza na watu mbalimbali, wadhamini, marafiki zangu. Wako watu bado wanaamini kabisa na wanakubali kabisa michezo ni njia pekee ya kukusanya watoto kutoka mambo ya mitaani. Tukiweka mazingira mazuri, hata vijana wa mitaani wataondoka, watakuja kwenye michezo, tutasonga mbele, tutakuwa na taifa lenye tija na lenye muono mbele zaidi. Baada ya kusema hayo, asanteni sana.
Mansour ni mdau wa michezo na uzalendo wa mkoa kwa viwango vilivyosadikika kabisa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza kabisa nashukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema na kutupa afya na nguvu tele ya kuweza kufika hapa siku ya leo. Nimefurahi sana kukutana na vijana wetu wapendwa wa michezo. Nimeambiwa kuwa nimekuja kushindana kiwilaya kuunda timu ya mkoa wa Pwani ambayo baadaye itakwenda kushindana tena ngazi ya taifa kule mkoani Tabora. Niwapongeze sana vijana kwa juhudi mnazoonyesha kupambania na kupambania nchi yetu.
Makofi.
Kupitia michezo na sanaa mtapata ajira, mtahatarisha afya zenu na mtajenga mahusiano baina yenu na mtatangaza nchi yetu. Mtanufaika na mengi pamoja na kuongeza pato la nchi yetu. Nimeona hapa kuna wasanii mfano mzuri. Tunaona wasanii wakubwa kama kina Diamond Platnumz wamenufaika kupitia sanaa, kina Samatta. Na napenda kuwasaa vijana kuachana na vikundi viovu, mtumie muda wenu zaidi katika masomo na kuendeleza vipaji vyenu kupitia michezo na sanaa. Natoa rai yangu kwa wadau wa michezo, tuboreshe miundombinu na michezo katika mkoa wetu. Mkoa wetu na shule Za michezo tuwapitie vifaa vya michezo, tuunge na ofisi za mkuu wa mkoa kuhakikisha tunapata uwanja wetu wa mkoa. Mheshimiwa Mkuu, naiomba ofisi yako tukufu ikupendeze na Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu ututengee eneo kwa ajili ya kutengeneza viwanja vya michezo vya mkoa wa Pwani.
Makofi, makofi jamani. Vigelegele.
Mimi kama mdau wa michezo nitaungana nawe kuhakikisha tunaboresha viwanja vyetu hivyo ili baadaye mashindano ya ligi mbalimbali yanufaike katika mkoa wetu wa Pwani, kwani tutaongeza mapato katika mkoa wetu, tutaongeza ajira na michezo kwa vijana wetu. Taifa imara inajengwa na watu wenye afya na nguvu imara.
Makofi.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ili kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu, napenda kushirikiana na ofisi ya kuhakikisha tunaendeleza na sekta ya michezo katika mkoa wetu wa Pwani. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nimekuja na vifaa vichache vya michezo kwa ajili ya kuhamasisha hawa vijana kuweza kufanya vizuri zaidi katika michezo, lakini pia kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa juhudi zake za kuendelea na michezo nchini. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Mkuu wa mkoa wa Pwani oye! Mheshimiwa DC oye! Natoa jezi za michezo yote kwa wanaume na kwa wanawake.
Makofi.
Natoa mipira ya michezo yote ya uwanjani. Vifaa vyote vya michezo vitakavyoshiriki hapa, Mheshimiwa Alhaji Mussa Mansour atavitoa vyote. Inshallah, panapo majaliwa mwakani tujitahidi zaidi hapo kwenda kushirikisha mkoa wetu kule Tabora, mkapambane zaidi na mkirudi basi mrudi na ushindi mnono. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naomba sasa nikukabidhi sana hizo za.
Katibu Tawala Mkoa wa Pwani, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kibaha,
Naomba tusikilize.
ndugu yangu, rafiki yangu, mjumbe mwenzangu wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Pwani, ambaye pia ni ndio mdhamini wetu, lakini ni mwakilishi wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Pwani katika shughuli hii, ndugu yangu Mussa Mansour, mkurugenzi wa shirika la elimu Kibaha ambaye ndio mwenyeji wetu, afisa elimu mkoa, maafisa elimu halmashauri zote za mkoa wa Pwani, maafisa michezo na utamaduni wa mkoa na halmashauri za mkoa wa Pwani, wakuu wa shule, waratibu na walimu wa michezo, waamuzi na wawakilishi wa vyama vya michezo, waandishi wa habari, wageni wetu rasmi, sababu mimi hapa ni mgeni maalum. Wageni rasmi ni watoto wetu wenye shughuli yao, wanafunzi na wanamichezo, wadau wa michezo, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. UMITASHUMTA oye! Dr. Samia Suluhu Hassan safi! Dr. Philip Isdor Mpango safi! Dr. Hussein Ali Mwinyi oye! Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge safi! UMITASHUMTA oye! Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahimu, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa ukarimu, mwingi wa msamaha, kwa kutuwezesha sisi sote kuweza kukutana hapa tukiwa na afya njema katika tukio la leo hili ambapo ni maandalizi ya mashindano yetu ya UMITASHUMTA kwa mkoa wa Pwani. Tunafahamu leo Mashindano yameanza muda, lakini leo tunahitimisha katika ngazi ya mkoa tukisema tuko tayari, na sasa tuko tayari kwenda kupambana katika ngazi zinazofuata. Lakini chukue nafasi hii vile vile kuwashukuru sana wadau wa michezo, nikushukuru sana ndugu yangu Musa Mansour kwa kazi kubwa na nzuri uliyofanya. Lakini huwezi kuwa na michezo mahiri kama vifaa vya michezo havipo. Lakini washukuru walimu na walezi ambao mmeandaa watoto wetu hawa, mmefanya kazi nzuri, na sisi kama uongozi wa mkoa tunathamini sana kazi yenu mliyofanya, na tunajua kwanza.
Kwa jina naitwa Grace Antoni, natokea halmashauri ya wilaya Bagamoyo. Tulicheza ngoma ya Mganda Kikutu pamoja na Mkwaju Ngoma. Tunamshukuru Mungu tumeshinda, na asili ya ushindi wetu, kwanza tulifurahia kwanza ngoma yetu, tulitabasamu vizuri na tunaipenda ngoma yetu, na tunaahidi tukienda huko taifa tutarudi na ushindi.
Kwa majina naitwa Abdulhakim Ali Mbonde, natoka katika wilaya ya Mkuranga. Siri ya ushindi, mwalimu alitupa moyo na alituambia tusikate tamaa, tufanye mazoezi mara kwa mara ili tuweze kufanikiwa kupata ushindi.
Na mnaahidi nini huko mbele mnapoenda kushiriki mashindano mengine?
Tunaahidi tutaenda kushinda.